Tamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Sina faida yoyote duniani.
Margaret, unataka kuingilia kazi ya Mungu? Hmm? Unataka kuingilia kazi ya Mungu? Mungu atakupa. Wewe utaitwa mama, wala huo wakati hautafika. Eti wewe kutokupata mtoto? Utapata mtoto mama, utapata. Usijione wewe una makosa, usijione wewe ni mbaya. Wakati utafika, Margaret. Usilie, nyamaza. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Usifike huko, usijikatie tamaa. Wewe ni mwanamke tena jasiri. Hebu onyesha mwanamke wako, hebu kuwa shupavu, hata hili litapita. We mtoto utapata. Hebu amini, simama kama mwanamke, simama na uonyeshe jamii kwamba unaweza, na unaweza kupingana na kila kitu na kumwamini Mungu tu, kujua ipo siku na wewe tumbo lako litajaa mtoto. Sawa? Usiwe hivyo.
Dr. Jennifer, mbona unaonekana kushauka sana? Una special moment nini?
Tangu lini labda unaniuliza kuhusu mambo yangu?
Haijawahi kutokea. Lakini Jennifer, na kitu cha msingi sana nataka nizungumze na wewe. Jennifer, unaonekana kama umezama sana katika penzi lako jipya. Je, mshikaji anajua aliyopo nyuma ya pazia? Yaani kimaanisha huyo aliyokufuata hapo nje.
Ajue asijue, wewe vinakuhusu nini?
Vinanihusu, maana vingine hata mwenyewe huvijui. Ila kwa kuwa sisi ni wakongwe kina Dr. Jason, tunayajua usiyoyajua. Anyway, tuachane nayo. Ninahitaji kuonana na wewe usiku wa leo.
Eh? Excuse me, nani alikwambia kwamba nina obligation ya kuonana na wewe whatever ukijisikia? No. No. Sionani na wewe. So get that out of your head. Na naomba tu nikusaidie. Najaribu kuwa Jennifer wa tofauti. So muondoe huyo Jennifer ule naye kichwani. Just for the record. Get that in your head.
Jennifer mpya.
Yes.
Okay. Anyway, labda nikikuonesha hii kitu, nadhani nikikuonesha hichi kinaweza kubadili maamuzi ya msimamo wako Jennifer. Hebu angalia hii. Jennifer, angalia. Labda ukiona hii maana yake inaweza kubadili maamuzi ya msimamo wako. Na Jennifer, usiniulize kwa nini katika chumba cha madaktari kimewekwa kamera. Na hii ndio mada ninayohitaji kuzungumza mimi na wewe. Sasa cha msingi ni tafuta tu njia ya kuweza kumtoroka yule boyfriend wako mpya. Sehemu ya kuonana nadhani unaijua ni sehemu ile ile. Lakini Jennifer, mshikaji anaonekana kwamba anajua sana kukea. Ila kwa bahati mbaya leo tena haitoweza kuonana naye. Utaonana na Mr. Jason, eh? Sehemu usisahau ni ile ile.
Kinanitokea. Kumbe huyo mtu ni mshenzi namna hii. Hivi anataka kunifanya nini baada ya hapa? Oh Lord, hapa ni lazima nitulize akili. Vinginevyo naweza nikawa napiga ngumi ukutani, matokeo yake nikaumiza mkono wangu mwenyewe. Lakini inawezekana ukawa ni mchezo wa wote wawili. Maana siku ile Dr. Nico alikuwa amedhamiria kabisa kunichoma kama nisingetumia njia ile. Wait. Lakini kama na yeye anahusika, mbona alikuwa na sababu nyingine ya kuniharibia kuliko kunifanyia hivi? Hapana. Hapa lazima nijue ni nani mhusika hasa. Vinginevyo nimeharibu kila kitu.
Jennifer. Naomba kuongea na wewe.
Unataka kuongea na mimi nini?
Unakumbuka yule mgonjwa wangu Mr. Mkamba niliyemwadmit? Mr. Mkamba nao.
Ndio.
Nani eti Dr. Lewis amemruhusu bila kunishirikisha chochote? Kwa nini? Yaani kwa nini tu afanye hivyo? Who does that? Mgonjwa nimemwadmit mimi mwenyewe afa namruhusu bila kuniambia kitu. Anataka tu niongee chochote alafu anipe adhabu kwa sababu anakaimu nafasi ya Dr. Lewis. Jennifer, naongea na wewe. Jennifer, I'm talking to you. Jennifer. Jennifer. Kwani huyu ana nini? Kwa kama naye ana shida tena nini? What's going on? Natoka lini Jennifer umeanza kunificha vitu vyako? Au kuna kitu kakisikia labda naenda ukia kike. I don't know. Anyways, ataniambia tukifika nyumbani.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Dr. Nico yuko wapi?
Angelikuwepo ungemuona.
Naomba tu niambie kama unajua alipo.
Nimekwambia angelikuwepo ungemuona. Kwema lakini angelikuwepo ungemuona hapa. By the way, unaweza kwenda kumtafuta kwenye ofisi zake.
Fine.
Pamoja na kwamba wewe nilikuwa na kutofautisha na mwanao wa kiume, lakini kwa hili umenivuruga kabisa.
Ni nini nilichokifanya mpaka unishitumu kiasi hicho?
Hukutakiwa kuniondoa hospitali, na madaktari wanasema hivyo.
Kumbe tatizo ni hilo, sio? Naweza kukurudisha pale hospitali, lakini nahitaji tukubaliane kitu kimoja tu. Sitaki utibiwe na yule daktari uliyemweleza matatizo yetu ya nyumbani.
Hilo haliwezekani mpaka ye mwenyewe akatae hilo.
Mwanangu, vipi? Vipi, umepatwa na nini? Umetoka hapa mwanangu, ulikuwa una furaha, eh? Umerudi uko hivi, kuna nini? Tulia basi unieleze.
Hakuna dhambi isiyokuwa na malipo, na bado mtahangaika zaidi ya hapo kwa makosa mnayonifanyia.
Tafadhali naomba uniache niongee na mwanangu. Hivi unavyoongelea makosa, ni makosa yapi tuliofanya? Eh? Kama ni makosa ulifanya kuwa na mimi mama yao, sio wanangu.
Na ninazidi kumwomba Mungu anifunulie makosa yenu, na nitazidi kuendelea kumwomba afunue makosa yenu, ayaweke wazi ili kila mtu agundue.
Bwana we, usitupigie kelele. Nataka kuongea na mwanangu.
Hiyo haisaidii. Kila muomba chumvi huombea chungu chake. Bado kazi mnayo.
Mama, nifanya nini Mr. Mkamba mpaka niongelee maneno makali kiasi hiki, na kati mimi nimetoka kuumizwa?
Maneno makali. Utaumia zaidi ya hapo. Bado utaumia.
Mwanangu, hebu achana naye kwanza. Hapo alipo amechanganyikiwa na huo ugonjwa wake. Twende tukaongee kwa kituo, sawa?
Sikia.
Kwa sasa unaendelea vizuri tu. Kwa hiyo usiache kutumia dozi mpaka utakaporudi tena, sawa?
Sawa dokta, ila bado kuna tatizo ambalo nalipata usiku mkubwa. Kiukweli inapelekea mpaka nashindwa kulala mpaka inapofika asubuhi. Inaniumiza sana hii.
Okay, sasa hiyo ni reaction ya dawa. Lakini pindi utakapomaliza dawa na vipimo kuonyesha hauna tatizo tena, hali itarudi kawaida, sawa?
Sawa sawa.
Okay, lakini nitakuandikia dawa ya usingizi. Hivyo kabla ya kulala utakuwa unaitumia, itakusaidia.
Sawa sawa, hamna shida.
Okay. Kwa hiyo sasa unaweza kwenda. Utaenda kuchukua dawa pale dirishani, kwenye dirisha la dawa.
Sawa dokta, nashukuru sana.
Karibu sana. Hello. Dr. Sonia, nikusaidie nini tafadhali? Umesema nani anaongea? Uko wapi sasa hivi? Na unataka nini tena kwangu? Nataka kujua tu kama yupo salama. Okay, kama uko hapo nakuja sasa hivi.
Haya, naona umetulia sasa. Hebu tuongee sasa. Ni nini kilichotokea mpaka ukarudi katika hali ile?
Yaani kiukweli mami mwenyewe sielewi. Yaani siku yangu imeharibika ghafla. Yaani siamini kwa kitu ambacho kimetokea. Siamini kabisa.
Kwa nini? Ni nini hasa kilichotokea? Hebu niambie tafadhali.
Ukipanda upepo usishangae kuvuna tufani. Hata ukiuliza mara 100, jibu linabaki kwake yeye mwenyewe.
Mr. Mkamba, tafadhali sijakuuliza wewe. Naongea na binti yangu.
As long as I'm around here and you are under my roof, chochote mtakachokiongea kinanihusu. Alafu hivi hujajuaga tu kwamba chanzo cha mahangaiko ya watoto wako wote ni wewe mwenyewe?
Wewe ya kwako huyaoni, si ndio? Eh? Kwa hiyo mimi siku zote ndio mkosaji, lakini wewe uko sawa. Wewe ni nani kwanza?
Pengine mimi ni starring wa filamu, ndio maana sikosei.
Hebu achana na mzee. Hebu tuongea kwetu.
Mwanangu, hivi unadhani hapa tunaweza kuongea chochote kicha maana sasa? Eh? Hebu twende tukaongee, tumwache na hayo mambo yake.
Safi sana. Na mimi nilitaka mkasirike ili muondoke maeneo haya. Ondokeni. Wai.
Hapa kuna nini kinaendelea kwa Jennifer? Yes, Dr. Susan. Bora nimekuona. Umezungumza na Jennifer hivi karibuni?
Hapana, sijamwona tangu tumemwona asubuhi. Kwa nini? Kuna nini?
Nilikuwa naye, nimeongea naye, lakini anaonekana hayuko sawa. So I thought maybe mmezungumza, amekuelezea nini kinajiri. I don't know.
Susan, tunaweza tukaongea baadaye, mimi kuna kitu naenda kufanya. Yaani sina muda kabisa.
Kwani mna nini watu wote? What's wrong with you guys? Kama kuna kitu mnanificha niambieni basi nielewe. Kumbukeni sisi ni marafiki na tunaishi nyumba moja. Mbona kila mtu kama vile ananikwepa ananikimbia, ni nini?
Susan, nimekwambia saa hizi sio muda sahihi wa kuongea chochote, please. Mimi kuna jambo la muhimu sana naenda kufanya. Naomba tuongee baadaye. Please, please. Mr. King.
Niko wapi hapa?
Tulia, tulia. Tulia.
Niko wapi? Mke wangu yuko wapi? Kama una jambo ambalo linakukwaza, inakupa shida ndani ya nafsi yako, unaweza kuniambia nikakusaidia. Hauwezi jua.
Siku zote ushauri wa maana hutoka juu ya msingi wa kutenda wema, ila ukishakuwa juu ya msingi wa uovu, hakuna ushauri wa maana hapo.
Jennifer, mbona unanishangaza? Kwani niko rekodi sasa?
Okay, labda nikusaidie tu. Dr. Jason amenionyesha kile ambacho mliweza kunirekodi humu ndani the day ambayo mimi na wewe tulikuwa very intimate in this same very office.
Rudi kwake. Nenda kajibebishe unavyoweza. Hakikisha unamuini kwa namna yoyote ile. Kwa sasa hutakiwi kupoteza mechi hata moja.
Vivyo hivyo hata sisi hatupendi kupoteza muda. Ni issue ndogo tu. Kuna mwenzetu amejeruhiwa kiasi. Tunahitaji dawa za kufunga kidonda, lakini pia tunahitaji afanyiwe matibabu mpaka atapopona.
Binadamu pekee hawezi kwenda hivyo unavyotaka. TV peke yake.
Angel faces, angel faces, angel faces, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili.